Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika wizara hii ya Muungano na Mazingira. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kutoa pole kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioathirika na janga hili la CORONA, na nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na janga hili kama nchi. Na niwaombe sana sana waheshimiwa wabunge wenzangu, sisi ni wabunge, ni bunge, ni watu ambao tumepewa mamlaka makubwa sana na wananchi. Tuache kuzomea serikali, tuache kuzodoa na tuache kujifanya hamnazo. Hii nchi ni yetu sote. Ukiamka asubuhi unakuta Twitter kwenye mitandao zina kera kabisa ambazo hazisaidii serikali wala hazisaidii wananchi wetu. Nishauri sana sana sana, kama mbunge una ushauri mzuri kwa serikali, peleka kunakohusika, unaweza ukasaidia zaidi kuliko kuleta taharuki katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. La pili, niwape hongera sana baadhi ya Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa, waliojaliwa kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa katika kusaidia katika mapambano haya. Nimshukuru sana mfanyabiashara ndugu yetu Rostam Aziz ambaye amejitolea pamoja na wafanyabiashara wenzake angalau kuleta mazingira mazuri ya wananchi wetu wa Dar es Salaam na maeneo mengine waweze kupambana na janga hili. Na huu ndio uzalendo kwa nchi. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Afya dada yangu Ummy na Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa mchango mkubwa na kazi kubwa wanaoifanya katika kuelimisha umma na kutoa taarifa juu ya magonjwa hili la CORONA. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape uwezo na awape baraka za kuendelea kutusaidia na kuwasaidia Watanzania wenzao katika kipindi hiki kigumu tunachopita. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita katika kero za Muungano, na kuna watu wamezungumza, wengine wakaita changamoto, lakini mimi nasema hizi ni kero, na kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili neno changamoto maana yake ni hamasa, kutia ari, kuwa na hamu ya kufanya jambo. Kwenye Muungano, kwenye nyaraka zote zilizopo katika Muungano zinazungumzia kero za Muungano. Na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wakati akifungua bunge la 11 la 10 alisema kwamba ataenda kupambana na kero za Muungano. Kwa hiyo hizi ni kero na zimekuwa kero kweli kweli kwa miaka 40 na zaidi sasa, ni kero ambazo hazijawahi kupata ufumbuzi. Sasa mimi Mheshimiwa Naibu Spika, ninachoshangaa ni watu sisi kukataa ukweli kwamba tuna matatizo makubwa katika muungano wetu. Ni kweli kwamba baadhi ya kero zimeondolewa, ikiwemo kero ya umeme ambao ZECO, shirika la umeme la Zanzibar, lilikuwa linanunua umeme wa TANESCO na kulipa vati kama mtumiaji wa kawaida. Kwa msaada wa wabunge na mchango wa wabunge, kero hii iliweza kuondoka. Lakini zipo kero, Mheshimiwa Naibu Spika, ambazo zinatokana na katiba ya Zanzibar pamoja na katiba ya Muungano. Na mtu, Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa na watu ambao wamekuwemo katika serikali ya Zanzibar kwa miaka kadhaa na bado mpaka leo hii hawaoni kwamba Zanzibar, katiba ya Zanzibar ina matatizo makubwa kabisa ambayo yanaifanya katiba ya Jamhuri ya Muungano ikizane na katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77. Ukisoma Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya kwanza ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 84, naomba niinukuu, inasema Zanzibar ni nchi ambayo eneo lake.
ambayo eneo lake ni mipaka yake ni eneo lote la visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na visiwa vidogo vinayozunguka bahari yake, ambayo kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ikiitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Ibara ya pili inatamka Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Masharti haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kinyume na Katiba ya Muungano ibara ya kwanza inayotamka Tanzania ni nchi moja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukisoma katiba hii kwenye vifungu vya kwanza tu vinapingana na Katiba ya Muungano na Katiba ya Zanzibar. Haya ni matatizo ambayo yamekuwepo kwa zaidi ya miaka 50, na baadhi ya watu wamekuwepo katika serikali ya Zanzibar wakiwa viongozi wakubwa wameshindwa kuyatatua. Wanasema eti tumeungana kwa hiari. Kuna matatizo ya msingi yanaletwa na huo muungano wa hiari. Ukisoma katiba yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, katiba ya Zanzibar ibara ya 26 inatamka kwamba rais wa Zanzibar ni mkuu wa nchi ya Zanzibar. Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 32 mabano 2 inatamka rais wa Jamhuri ya Muungano ndiye mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Vitu vinavyopingana kabisa na katiba ya Zanzibar ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano.
Champion na Sport Extra. Kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Public.